Wizara ya Utalii kupitia Bodi ya Utalii nchini KTB inalenga kuongeza idadi ya watalii nchini hadi milioni 3 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
Na maafisa mkuu wa bodi hiyo June Chepkemoi anasema kwamba bodi hiyo imeweka mikakati kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linaenda sako kwa bako na mataifa yanayoongoza kwa idadi ya watalii barani Afrika kama vile Afrika Kusini na Misri.
Taswira kama hii katika mbuga za wanyama humu nchini zinalipa taifa la Kenya nafasi bora ulimwenguni kuwa kituo cha utalii cha kimataifa na cha wananchi humu nchini kuvinjari.
In Tsavo West, we have a number of interesting sites. One of them is the common Msima Springs. The water that comes out of nowhere is crystal clean.
Mandhari ya kupendeza ya pwani, fuo za bahari Hindi kwa upande mmoja wa taifa na mbuga za wanyamapori za Masai Mara, Amboseli na Tsavo kwa upande mwingine ni rasilimali za kipekee kwa taifa za utalii kama kitega uchumi.
Tunaungana pamoja na kaunti za ugatuzi kuhakikisha kwamba tumeweza kuonyesha destinations tofauti ambazo ziko katika kaunti zetu ili Wakenya waweze kutembeleana, tuweze kujuana. Vile vile tunajiunga na Jumuiya ya Afrika kuhakikisha kwamba tumeweza kutembeleana kama Waafrika. Tuko na Waafrika takriban bilioni 1.3 ambao wanaweza kutembeleana wenyewe kwa wenyewe.
Mbuga za Amboseli na Masai Mara pia zinajivunia wanyamapori mbalimbali, the Big Five kama vile simba, tembo, nyati, kifaru na chui wakipamba mbuga hizi, huku watalii wakitumia kila fursa kuwaona wanyama hawa ana kwa ana wakitamalaki mbugani. Wanyama wengine kama vile punda milia na swara wakijaa kiwewe kutokana na uwepo wa wanyama kama vile simba, taswira hii ikiwa kivutio kwa ulimwengu. Miundo msingi iliyowekwa na serikali kama vile treni ya SGR imechangia kukua kwa sekta ya utalii, takwimu za watalii zikiongezeka hadi watalii milioni 1.93 mwaka 2023 kutoka milioni 1.48 mwaka 2022. Na washikadau katika sekta hii wanaitaka serikali kufadhili zaidi sekta ya utalii.
Before you can even stay in one of the game park lodges, your bill is already over 20,000 shillings. That is just park fees and taxes. Simply unbearable, and we are just chasing away people. When you compare Kenya and South Africa, it's because South Africa has progressed. We have stagnated.
Governance in Kenya is devolved. Certain aspects of tourism is devolved, and therefore it's imperative for us to work with the county governments. Our targets should go beyond the 2 million historically, and that's why our ministry has given us a target of 3 million this particular calendar year.
Steve Shitera, Runinga ya Citizen.